Mwanamke mmoja kutoka nchini Kenya ambaye anafahamika kwa jina la Pastor Susan Munene ameongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii kwa siku hizi mbili kutokana na video yake ambayo imeenda viral. Na video hiyo alikuwa akifanya semina na wanawake kanisani kwake. Alikuwa akizungumzia ni jinsi gani Mungu amembariki binadamu na kumpa zawadi ya mchezo muhimu wa kufanya mapenzi au tendo la ndoa.
Kuna kitu ya maana katika ndoa. Wacheni niwaambie ni sex. Sex, my dear. Can I tell you something?
Sasa kwenye video hiyo hapo alikuwa akiongelea masuala ya ndoa na akasema kwamba binadamu au mtu yoyote ambaye ni mwanandoa anaunganishwa na mume wake au mke wake kwa tendo la ndoa. Hivyo akawahamasisha waumini wake kwamba wafanye tendo la ndoa wakati wowote na sehemu yoyote. Lakini pia kitu ambacho kimemfanya aweze kuzungumziwa sana ni jinsi ambavyo alikuwa akiongelea tendo hilo kwa kusema maneno tua tua, na akasema kwamba yeye na mume wake kitu ambacho kinawafanya wawe karibu na wawe mahusiano yao yachanue sana ni kwamba wana sex kila mahali, akimaanisha kwamba kwenye gari, lakini pia akasema hata jikoni.
Sasa game ya God inastahili kufanywa wakati wowote. Kama kuna kitu inatufanya tukue kitu kimoja na pastor is sex. As we can have sex anywhere. Garini tua tua. Kitchen tua tua. Everywhere.
Kwa hiyo baada ya video hiyo hapo kwenda viral kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi sana wamekuwa wakimwongelea na watu wengi sana wameonekana wakifurahishwa na kauli yake hiyo, japokuwa inadaiwa kwamba semina hiyo ilikuwa ni ndefu sana, lakini kipande ambacho kimewavutia watu wengi ni hicho ambacho alikuwa akiongelea masuala hayo. Na kutokana na kwamba alikuwa akizungumzia neno twa twa au kwa mbadala wake au kwa tafsida ya tendo la ndoa, basi amepewa jina na kuitwa Twa Twa Lady. Na sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii huko nchini Kenya na hata hapa Tanzania, tuseme East Africa nzima, amekuwa akitambulika kama Twa Twa Lady. Lakini watu wengine pia wakawa wanataka kumjua huyo mtu ambaye anafanya naye Twa Twa ni nani na atasema nini baada ya kuweza kutokea kwa video hii hapa kwenda viral. Sasa mme wake ambaye ni Pastor Munene mwenyewe kutoka kanisa la Overcomers Hope Ministries kutoka nchini Kenya aliweza kuandika ujumbe kupitia mtandao wake wa Facebook, akaandika: "Thank you my dear wife for allowing God to use you in your generation to heal marriages. You have my blessing and my support. I love you." Akimaanisha kwamba asante mke wangu mpendwa kwa kumruhusu Mungu akutumie katika kizazi hiki kuponya ndoa za watu, lakini pia una baraka zangu zote na support yangu yote, nakupenda sana. Sasa baada ya ujumbe huu hapo wa Pastor Munene, watu wengi sana walishangazwa kwa sababu wengine walidhani kwamba Pastor Munene angeweza kusema chochote au kukasirishwa na mke wake kueleza mambo kama hayo mbele ya kanisa, lakini pia kubwa zaidi video hiyo kwenda viral. Lakini Pastor Munene amekuwa na mtazamo tofauti, badala yake ameweza kumsupport mke wake katika kuponya ndoa nyingi, na anaungana na point kwamba kitu ambacho kinaunganisha wapenzi hasa wanandoa ni kufanya sex kila mahali na kila wakati. Na kwa maneno ya Pastor Susan alisema kwamba sex pekee ndio starehe ambayo imeumbwa na Mwenyezi Mungu, ukiachana na mipira ya miguu, basketball, netball, vitu ambavyo ni starehe za kibinadamu, lakini starehe ya sex ni starehe ambayo imeumbwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo haina wakati maalum wala sehemu maalum. Tafadhali toa maoni yako kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisite kuweza kubonyeza alama ya subscribe ili uweze kupata taarifa pale video itakapowekwa.